Sasa nihamie kwenye jambo lingine, nihamie kwenye jambo la ajira, kwamba mradi umepita na unatoa ajira. Ajira ziko kwenye makundi mawili. Kuna ajira ya wataalamu wa hali ya juu katika huo mradi. Kwa mujibu wa mkataba, wale wataalamu wa ngazi ya juu ni kwamba mkandarasi anatakiwa kuja na wataalamu hao kwa 80% ya wataalamu wanaotakiwa watatoka nje ya nchi. Lakini wataalamu kwa 20% wanatakiwa watoke ndani ya nchi. Ndani ya nchi kwa maana ya Tanzania kwa ujumla ilivyo. Lakini wako wataalamu wengine ambao watakuwa na ujuzi wa kawaida. Kama mmepita kwenye eneo, mmeona kazi zinavyofanyika, kuna mitambo, kuna magari, kuna magereda, kuna hivyo vyote ni vitu ambavyo vinahitaji watu wa kuendesha. Kwa hiyo hao watu wanakuwa na ujuzi, ni ujuzi wa kawaida pamoja na ujuzi wa na kazi za chini ambayo anaweza akawa ni mfagiaji, kibendera na mtu mwenye kutumia nguvu kubeba mzigo. Sasa hao kwa mujibu wa mkataba unaeleza kwamba 80% itapatikana nchini Tanzania na 20% inaweza ikatoka nje ya nchi. Lakini tunapoongelea 80% itapatikana Tanzania, tunamaanisha kwamba sio kwamba itapatikana kutoka Isaka kwenda Mwanza. Huu ni mradi wa kitaifa. Kwa hiyo anaweza kutoka mahali popote akaweza kufanya kazi. Lakini pia itakuwa vyema kwa watu ambao wako karibu na sehemu mradi unapita kuweza, kama wana ujuzi wa namna hiyo, kuweza kuchangamkia hizo fursa. Na wale ambao watakuwa hawana ujuzi, basi wanaweza wakafanikiwa kupata zile kazi ambazo hazitakuwa za ujuzi. Kwa hiyo ili kuweza kuomba kazi ni kwamba unatakiwa uandike barua, barua inaenda kwa mkandarasi CCECC. Sasa kwa nyinyi watu wa Nyika, ina maana kwamba hiyo barua unaweza ukaipeleka pale ofisi ya mkandarasi ambayo iko Ruhumbo, unaiacha pale. Kwa hiyo wakiwa na uhitaji wa kuajiri, wanapitia kwenye zile barua, wanaangalia maombi yaliyoombwa. Je, wanaangalia nafasi hii tunahitaji watu wa aina gani? Kwa hiyo wanachagua mle kwenye zile barua na wanaweza kuajiri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kazi hizo watazitoa kwa kushindanisha, kwamba watachukua wale watu ambao watakuwa wameomba, watawafanyia usaili, watapata wale ambao wataona kwamba wanaweza wakafanya kazi kwa ufanisi, ndio hao watakaoingia kwenye mradi.